Sina mwingine Yesu awezaye kutenda mema kwa wanawake, kila siku ni mwema. Yeye atosha kila tuitapo na hatuchoki, ni mwaminifu, ndiye Bwana wetu. Unapolia kila siku, yeye afariji siku zote, ndiye Bwana Yesu. Haleluya. Wimbo ninapowimba huu wimbo ninasikia nabarikiwa sana, lakini ukiniuliza unaanzaje na unaishaje sijui, lakini najua neema inatosha. Amen. Wakati nilipoanza kujifunza muziki ndiyo nilisikia wimbo huo ukija kila siku ninapokuwa mbele za Bwana, nikisikia nakuja, ninasikia Bwana ananigusa tena. Haleluya. Najua kwamba imefika tayari saa 9 bado dakika 20 na tunamaliza ibada saa 9, saa 9 na nusu ama saa 9 kamili na nusu. Kwa hiyo basi tutafuata msimamizi. Najua labda shemasi yeye kuna muda wake hapa. Sawa, nashukuru kwa kupata nafasi hii. Zaidi ninashukuru kwa kupata kibali mbele za Mungu na mbele zenu ili niweze kuja na kuleta neno la Mungu. Mimi kwa majina naitwa ndugu mchungaji Byamungu Berton Wendo. Nina watoto 6 na ninaishi Cedar Rapids. Ninaona majirani, naona marafiki na ndugu, watoto wetu wazuri, wamama, mashemeji na baba zetu wakubwa kwa wadogo, tunasema Mungu awabariki sana. Amen. Ndiyo, ninajua mnanipenda. Kila mara ninapokuja hapa watu wanakuwa na tabasamu kwa sababu ya kuniona, naamini hiyo tabasamu bado ipo. Na haleluya. Tuliagana mara ya mwisho hapa ilikuwa ni mwaka uliopita na zaidi, kabla milango ifungwe kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini kama tena tunakutana katika jengo lile ambalo Mungu aliona vyema tuwemo leo, basi tunashukuru Mungu. Amen. Na poleni kwa wale waligonjwa, na asante kwa Mungu kutulinda sote, tumepona na tunaamini tutaishi, hatutakufa. Amen. Yeah, kama kuna kutabiri, huwezi kosa kutabiri unabii ambao unaambatana na neno kwamba inaposema hautakufa ni kwamba utaishi, ni neno la Mungu pia. Amen. Naamini kwamba imekuwa vigumu kwangu kupata nafasi kuja hapa kwa sababu siku zilizopita, nafikiri mwezi wa 5, nilikuwa nimeandaliwa ama nimeitwa mahali kwenda kuhubiri, na ujumbe ambao nilikuwa niupeleke mahali pale kapatikana kwamba kwa community yetu tulipata kilio South Dakota, basi tukaalikwa kwamba tuende pale pamoja na wengine wengi, na Mungu akatusaidia tukaenda, mojawapo na wapendwa ambao tulienda nao, naona wako hapa, ndugu Jean Paul na kijana wake Toi. Tukaenda msafara mmoja na wengine tukakutanana huko, tukapita kwenye mazishi yakapita vizuri. Lakini nilichokishangaa ni kwamba Mungu ni Mungu wa macircumstances zote, habadiliki, anabaki ni vile vile. Unajua, wakati unaalikwa kupeleka neno mahali kuna msiba, watu wamepoteza ndugu, na alikuwa ni baba wa watoto ambaye amefariki, na ni rafiki na ni mwenye kuwa na ushuhuda na alijaa sifa nzuri. Lakini wakati unaambiwa kwamba utapeleka neno kwa watu kama hao ambao wanatarajia faraja kutoka Mungu wakati wanapoteza mpenzi, rafiki, mheshimiwa, na haikuwa jambo rahisi. Lakini nikapenda Mungu kwa sababu akaweza kusema kwamba lile lile neno ambalo ungelipeleka kwenye lile kanisa na ule ule ujumbe ulipeleke pia mahali ambako kunakuwa matanga. Na ikawa vigumu kwangu kwamba itakuwaje Mungu, kwa sababu mahali kuna matanga watu wanalia, itawezekanaje kupeleka ujumbe kama huo huo? Unajua, kanisani unafikiri kwamba Mungu anaona kwamba hapa ni kanisani na hapa ni kwenye matanga. Kumbe Mungu ni Mungu wa aina zote na huwezi kumkadiria. Basi ule ujumbe ukafikishwa, Na mchungaji, nashukuru pamoja na baraza wakati waliponiita kwamba ninaweza kuleta neno la Mungu mahali hapa. Nikatarajia, unajua watumishi wa Mungu unapoambiwa utaandaa neno, kuna wakati mmoja nilikuwa nakaa nikaambiwa andika, nikaanza kuandika fundisho nikamaliza. Nilipomaliza nikaambiwa hili utahubiri, na nilipopigiwa simu nikasema kwamba hii si Mungu alinipa ile ujumbe. Basi nilikuwa nimeshaandika, nikaambiwa hapana, ule ujumbe bado endelea kuutoa. Kasema mimi nifikiri labda kwa sababu nimeshaupeleka kule kwenye matanga, ujumbe imefika na imekwisha. Basi ikawa ni mapenzi ya Mungu tena iendelee. Na huu ujumbe kwa kweli naamini nakuwa kama makanisa matatu hapa nimealikwa na nimeupeleka. Mimi nikifikiri kwamba next ni nyingine, lakini Mungu anasema ni ile ule ule ujumbe. Na basi kwa huo ujumbe nitaweza pia kufikisha, na nafikiri nimefikisha mahali pengi ninapokwenda ninaufikisha, kwa sababu sitaki kuonekana kwamba kwangu mimi nimetosheka, nikiwa mwenye ujumbe mwenyewe bado anapendezwa kwamba uendelee kusikika. Amen. Amen. Na ni ujumbe unaitwa ujumbe wa faraja kwa wanao mtumaini Mungu wa kweli, ama ujumbe wa faraja kwa wanaomtumikia Mungu wa mbinguni. Ndiyo jina ama ndiyo titre ya ujumbe. Ujumbe wa faraja kwa wanaomtumikia Mungu wa mbinguni. Bila kukawia, tunajua masaa yetu ni madogo kila siku, tutaenda haraka iwezekanavyo bila kuwa na maelezo mengi. Ilipokuwa mwezi wa 9 mwaka jana, tarehe 17 mwaka wa 2020, niliona maono. Na hayo maono ndiyo ujumbe wote ambao nitauleta mbele zenu ili Mungu aweze kuyafanya mapenzi yake kwa wale wanaosikia. Ujumbe ni kama huu. Niliona umati wa watu wakimngoja mgeni mheshimiwa mkuu. Nikajikuta nikiongea kwa lugha isiyo ya ulimwengu huu, lakini ikawa naijua na kuielewa alipokuwa akiniambia ujumbe huo. Ni hivi, niliona umati wa watu wengi sana sana sana, na ule umati watu walikuwa kama wanangoja mtu mkubwa mheshimiwa, na wanamngoja kwa hamu kubwa. Na ghafla nikajikuta mimi nikiwa mmoja kati ya watu wanaozungumza naye tayari ndani ya nyumba, yani ndani kama chumba fulani. Wao wale watu ama ule umati ulikuwa nje, mimi nikawa niko ndani naongea. Na alipokuwa akiniongelesha, alikuwa ananiongelesha kwa lugha isiyoeleweka duniani, lakini katika ile mahali lugha aliyokuwa anazungumza nilikuwa naielewa. Na alikuwa kama ananipa kama jinsi mtu anakaa akipewa ujumbe, akiambiwa maneno ya kufanya na maneno ya kusema. Nikawa ninapokea, ninapokea, ninapokea. Na alisema hivi, unaona hawa watu wote hapa? Nikasema ndiyo, wote hawa ni watumishi wangu. Nikaendelea kusikia. Akasema tena, angalia. Nikaangalia. Akasema, angalia jinsi walivyo. Nikaangalia, nikaona wana mavazi wanavaa. Akaniuliza, unaona wanavaaje? Nikaona, nikasema wanavaa mavazi machafu. Tena akanambia, angalia vizuri. Nilipoangalia nikaona kila mmoja wao anafunikwa, na anafunikwa na kama kofia ama kitu kinamzingira kila mtu kichwani pake. Na nilipoangalia ilikuwa na kala kama white, kama yellow, kama rangi nzuri inamfunika. Akaniuliza, je, wajua maana ya mavazi machafu na hayo unayoyaona juu yao yafunika? Nikasema sijui. Akasema hivi, dunia yawaona watumishi wangu kwamba hawana thamani, ndiyo sababu ya mavazi. Wanawadharau na kutowathamini na kuona kwamba ni wachafu ulimwenguni.
Na hao wote wanipendao ndivyo dunia inavyowaona. Akaendelea kusema, mimi Yesu ninawaona hao wenye kufunikwa na utukufu wangu. Yale mavazi ilionekana ni picha ya dunia jinsi inaona watumishi. Tunadharauliwa, tunatukanwa, kama jinsi walivyomchukia Yesu, kama jinsi hawakumthamini Yesu, ndivyo dunia inavyotuchukua. Yaani ukiwa pasta, ukiwa mwinjilisti, ukiwa mtumishi wa Mungu, ukisema maneno wanakuona kama ni wa kawaida. Hivi ndivyo dunia inaona wanadamu ambao ni watumishi wa Mungu. Lakini yeye aliponiuliza, unaona kile kinawafunika kwenye vichwa vyao, huo ni utukufu wangu mimi. Ninapowaangalia, hivyo ndivyo naona wanadamu wanaonitumikia wamefunikwa na utukufu wangu. Amen. Nafikiri ni kama 11, tumeshamaliza 2. Akasema, waambie watumishi wangu, naja upesi na nitamlipa kila mtu sawa na matendo yake. Akasema tena pointi ya 10, angalia juu. Nikatizama juu, nikaona taji juu ya kila mtu ikishuka. Nikaona taji nilikuwa makofia, vitu vizuri vimefunika, ni kama vile kofia, lakini sijui jinsi naweza ku describe. Ni vitu viko tofauti, lakini ni kama kofia. Lakini jinsi zilivyo, palikuwa kubwa na ndogo. Palikuwa zile nzuri sana, unaona unasikia kama unaweza kutamani, na kuna zingine ziko tu za kawaida. Lakini nilipoangalia juu nikaona zinashuka, ziko zinashuka kwa kichwa kwa kila mtu, lakini hazikuingia. Akasema, unaona, kila mtu atapokea taji yake. Hizo ni taji. Nikaziona zikielea kila mtu kwenye kichwa chake. Akaniita tena akasema, angalia, uangalie vizuri. Nikaanza kuangalia tena, nikaona macho yangu yamekuwa zaidi ya jinsi yalivyo mawili. Nikiangalia mtu jicho moja, nikikuangalia napita naona jinsi kazi uliokuwa ukiifanya. Nikaanza kuona watu wengine, nikiangalia mtu kwa jicho moja naona mwingine ananyanyua speaker, naona mwingine iko anafanya practice, naona mwingine iko anafagia kanisa, naona mwingine iko anatafuta jinsi ya kuhubiri, lakini ni kama anateseka, anawasha kama taa, mshumaa, iko anatafuta neno atahubiri. Nikaona kila mtu na kazi, kila mtu. Akasema hivyo ndivyo watumishi wangu wana struggle katika kunitumikia. Kwa kweli niliona kila mtu na kazi aliyokuwa akifanya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Na ikanitia nguvu, nikasikia mambo yananijia tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu alipokuwa akiniambia na yeye anasimama, niliona anapozungumza mimi ninatengenezwa kugeuzwa kama speaker. Yaani alikuwa anasema kwa lugha ambayo waliokuwa hapa watumishi hawawezi kusikia, lakini ile sauti ikija ndani yangu inatengenezwa kama mixer, alafu inatoka ndani yangu, lakini kwa nguvu zake, na ikawa nikisema watu wote wanasikia. Yaani alikuwa akisema na mimi ninawaambia, akisema na mimi ninawaambia. Na ikafika kiwango ambacho aliposimama akaniambia angalia. Nilipoangalia, kwa sababu alikuwa kwenye mlango mdogo, huu mlango ni mkubwa sana, tuseme kama mlango gawa mara tatu, Tunaona kama mlango tuseme kugawa mara tatu, maana mtu akiingia yani anaenea kabisa. Yani tuseme kama mtu mnene kabisa kama vile papa hapa kidogo, babangu hapa, ni kama yeye hawezi enea, kwa sababu kulikuwa mlango mdogo kabisa ambao unaona ni kama skinny people tu ndio wanaweza kuingia. Na aliposimama akapandisha mguu, anataka kutoka nje, akasema mimi niko mlangoni nakuja kukutana na watumishi wangu. Nikasikia nguvu zinaniingia tofauti na kawaida.
Akasema hivi, ambia watu wangu wapate kunitumikia. Ambia watu wangu wapate kunitumikia na wasichoke katika kunitumikia. Ambia watu wangu wapate kunitumikia na wasichoke katika kunitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka sura 8 mstari wa kwanza.
Tunasoma Kutoka
Sura 8 mstari wa kwanza.
8 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Amen.
Amen. Soma tena polepole ndugu. Bwana akamwambia.
Bwana akamwambia Musa,
Hii ni sauti ya Mungu anamtuma Musa. Na hapa anamtuma, anamwambia nenda umwambie Farao. Ni Mungu mwenyewe. Endelea ndugu.
ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia.
Amen. Unasikia, tuseme hivi, Bwana akamwambia Musa. Alafu pale chini umwambie Bwana asema hivi. Ama tuseme hivi, umwambie Mungu anasema hivi. Ama tuseme kwa lugha nyingine, aliyeumba mbingu na nchi anasema hivi. Ama tuseme kwa lugha nyingine, umwambie Farao yeye aliyemuumba anasema hivi. Haleluya. Ni sauti ya authority, si ndio? Bwana anasema, Mungu anasema, aliyekuumba anasema, aliyeumba mbingu na nchi anasema, wapatie ruhusa wana wa Israeli. Kama hata tuseme ile watu wangu ama wana wa Israeli, wape ruhusa ili wapate kufanya nini? Wapate kufanya nini? Kunitumikia. Hakumwambia wewe waambie wana wa Israeli wapatie ruhusa waende zao. Hapana. Wapatie ruhusa ili wapate kufanya nini? Kunitumikia. Ina maana wana wa Israeli, lengo kubwa la Mungu kuwatoa Afrika, tuseme kwetu Afrika, ilikuwa tu waende kufanya nini? Kumtumikia. Na lengo kubwa la Yesu Kristo kutuokoa na tukiwa tuko wa Kristo ni ili tufanye nini? Tumtumikie. Amen. Enendeni ulimwenguni mkawafanye wanani? Mataifa kuwa wanafunzi. Yaani tokeni kwenye muko mwende. Lengo la Yesu ni kwamba tufanye wengi kuwa mashahidi, ama sisi ni mashahidi, tufanye wengi kuwa wanafunzi. Nilisikia msimamizi alivyosema hapa, Baba Gael, mtumishi Bwindi Evangelist, maneno yake ukiyafuata yako kama magumu mazito, na hivi ndivyo sauti ya mwinjilisti ilivyo. Mwinjilisti hakuna siku atakuwa kanisani akubembeleze, na ni vizuri mpate kufundishwa mwinjilisti inaanzaje na inaishaje na nini atafanya na nini hawezi kufanya. Asipite kipimo hiki na asiruke hapa na siache hili kulisema. Mara nyingi wainjilisti wanakuwa na matatizo na wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu mwinjilisti hakubembelezi. Mfano, kila mtu mwenye kigugumizi, mtu wote mwenye anakuwa na kigugumizi iko na tabia ya kusema kama mwenye kufoka, na huyo mtu anasadikika kuwa mkali. Kwa maana hiyo, entre parenthèses, kila mwenye kigugumizi kanisani mkimpata kuwa mwinjilisti, mnapata mwinjilisti tosha. Sasa Bwana Bwindi, kigugumizi Alicho nacho mnakijua. Na akisema anasema mtu anafoka. Unajua ni nini? Hivyo ndivyo Mungu huandaa kila mtu na afanye kazi sawasawa na jinsi atakavyo. Amen. Na hakuna siku mtadhani kwamba akisimama hapa kusema atakubembeleza. Uwe mke wake anaanzia kukupiga konzi. Uwe pasta wake na yeye ni kimwanga. Ndio mwinjilisti huyo. Na kazi yake kubwa sio hapa kanisani Bwana Bwindi. Uende Amana, uende Tyson, uende barabara, uende piga injili kule ulete watu hapa. Amen. Wakishafika hapa sasa ndio kazi tunaambia pastor wetu Pongo na pastor ndugu pale Pastor Daniel kusema hapo fundisha sasa wale watu. Amen. Mungu Bwana msimtietie Mungu kanisa. Atasabua vitu. Kwa sababu yeye kazi yake ni kubomoa. Mwe wote mko wafanya dhambi. Ndio sasa atatuambia tu vile. Mko mnaiba cha kumi mwe wote. Yaani hakuna hata exception mbele ya mwinjilisti. Ndio hali yake hiyo. Wewe sio ukasema huyu yuko anatuita si wote hai. Mimi sipendeki si Bwindi anasema sio yeye ni mwinjilisti huyu. Sasa hiyo maneno inabidi achape injili kule nje. Amen. Lakini pastor ukisikia sasa Bwindi anatomboka vile ndio mnasimama hapa mnatuliza hapana, ndio yeye sasa huyo kazi yake iko anafanya. Hamko wa mwizi, tunajua mmeshasamehewa na dhambi zangu zimeondolewa, mko huru. Haleluya. Mnajua kisi mtabembeleza bembeleza. Si ndio vile bwana mzee Shabani? Haleluya. Kwa hiyo nikutaka kusema Mungu shabaha yetu, shabaha yake kwetu ni kumtumikia. Na ndio picha halisi nilipoona watu wanamungoja Yesu na Yesu anawaita hawa ni watumishi wangu. Lakini sasa nikataka kujua sasa mbona hakuna tofauti niliona kati ya Wakristo na watumishi tunaowaita kanisani Wakristo, watumishi. Kumbe wote ambao wamepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, moja kwa moja wameingia katika utumishi. Amen. Sasa utumishi utatoka wapi? Kwa maneno ya vinywa vyetu tutahesabiwa kuwa haki. Maneno tu. Mfano, mnajua kumkosea Mungu ama kukosa kuyafanya mapenzi ya Mungu inaweza kutoka kwa maneno tu. Mfano, maneno machache aliyoyasema mara tatu mtu mmoja mkubwa sana katika neno la Mungu yakamfanya ajute na kulia. Na hiyo ni fundisho ambalo nilikuwa nimeliandaa kwa sababu ya kusema kwamba kanisa liwe na machozi ya Petro. Kanisa liwe na machozi ya Petro. Unajua Yesu alipokuwa akiongea taratibu na Petro akimwambia mambo mazuri kwamba mtakuwa ninyi mtakuwa kwenye viti, mtakuwa ninyi ndio mtahukumu kabila 12 za Israeli. Akaona wow, hii ni titre napata kubwa sana. Mungu atusaidie sana. Huyu Yesu alitoka mbinguni aniambie mimi nitakuwa mkiti cha jugement, nitajijia Waisraeli kabila 12, ninakuwa katika orodha ya watu watakuwa wazito. Lakini akamwambia saa inafika mwana wa Adamu ataondolewa, atakufa. Huyu bwana ashanipatia titre, mimi nitaikala pale nijijia watu hizi kabila 12. Tena mie tena niache huko naenda. Haitawezekana. Yesu uko na habari, niko na vile mpanga hapa. Hii mpanga nitapigana. Jua nini? Apigane, huona akikufa sitapataka mkubwa tena. Adefend. Na ndio maana unakutana mkanisa mambo ya kiroho saa ingine tunaingiza na vya mwili ndani. Yeye naye anaanza kusema na mipanga. Anamwambia yeye, sema kwenye utaenda Yesu, mimi nitakufa na wewe. Maneno tu. Yesu kwa anatumia nini? Maneno. Na anajibia kwa nini? Kwa maneno. Na katika maneno kuna makosa na kuja kulia kutokana na maneno. Ikafika kiwango ambacho Petro, Yesu anamwambia wewe jogoo haijawika mara tatu utakuwa umenikana. Wapi? Tutaenda fasi yote na wewe. Lakini mara ya kwanza wanamuona anasema, wewe tena mwanamke unafanana mmoja kati ya watu ambao walikuwa na ule bwana. Wewe mwanamke usiniangalie angalie, mimi simjui. Ile tu kusema simjui kosa. Kusema tu simjui kosa. Hakuzini, hakudivorce, hakuua. Kusema tu simjui. Shetani pale kwa anaanza kusema aha, welcome. Si unajua Yesu kabla hajaokoa kina Petro alikuwa mwenye dhambi.
Rudia tena kwenye ulitoka Bwana. Mkatale kabisa. Mkatale kabisa. Anaenda fasi nyingine, weye ni kama simjui. Ile neno tu simjui. Shetani anasema, anapanuka, anaanza kuingia ndani ya Petro kusema kwamba endelea baba, sema kwamba huyu bwana ni mbaya, mimi ndio wa bien, haumjui hata, hauyakutana na yeye. Shetani anaendelea kumkaribia na kaipenya ndani ya Petro katika hali ya kumwacha Mungu. Na mara ya tatu Biblia inasema Yesu akageuka. Hapana, Yesu alimwangalia. Yesu akageuka akamwangalia, na wakaangaliana kwa macho, na akajua Yesu anasema nini. Moja kwa moja Biblia inasema Petro akakumbuka. Haleluya. Petro akakumbuka. Unajua Yesu alikuwa ameshamwahidi kwamba wewe, kwako wewe nitajenga nini? Hekalu. Manake wewe ndio msingi, wewe ndio kila kitu Petro. Kila kitu nitafanya baada mimi kuondoka, wewe ndio utabakia. Kila kitu kitafanyika juu yako. Lakini wakati waliangaliana tu macho ikasema kitu. Mfano vijana, kama kuna msichana anakupenda, usishinde unamuuliza kama anakupenda. Mwangalie tu kwa macho, utaona tu anaanza rembua rembua. Anaanza rembua rembua. Papa, Faraja. Faraja, upo? Si unajua uko mweupe baba. Ukiona tu fiko na kuangalia tu anatiatia macho chini. Wewe usianze kuuliza unanipenda. Acha kupenda. Kwa kuangalia tu, kwa kuangalia tu. Ona mtu anasema uko unaniangalia angalia haya. Manake macho inasemaga. Amen. Hata Yesu regare yake kwa Petro ikamfanya akumbuke kila kitu. Na Biblia inasema Petro alipokumbuka alifanya nini? Alilia kwa majonzi. Yaani alilia kutoka wapi? Moyoni. Mungu atusaidie sana. Yale machozi ya Petro ndio machozi yanapaswa kuwa kwa watumishi. Kwamba watumishi, Mungu anatuona sote ni watumishi wake. Mkristo, sikuona kikundi cha watu wawili. Nimeona tu nikiambiwa hawa wote ni watumishi wangu. Na nenda mwambie wapate kunitumikia na wasichoke katika kunitumikia. Mwimbaji mwingine akasema hivi, nilipokuwa nikiimba katika kwa yetu sauti hewani Sepaki Mulongo. Katika safari ya kwenda mbinguni kuna matatizo mengi. Katika safari ya kwenda mbinguni kuna matatizo mengi. Na mimba vimo humo humo, navyo vinaumiza miguu, navyo vinaumiza miguu. Nami ninakaza mwendo nifikirie huko niendako. Na mahali pengine tulikuja kuimba, wengi wamechoka katika safari. Wanani? Watumishi. Kwa hiyo nilipoona wale watu walikuwa wanamngoja Yesu na furaha, na neno la Mungu linasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Lakini leo tunamtumikia Mungu na huzuni nyingi, kama jinsi ndugu alisema masengenyo, kama ndugu alivyosema watu wanakuwa wanakoseana wao kwa wao, vitu ambavyo sisi ni watu wa kwenda kuishi milele, na vita vyetu vinakuwa vitu vya kwa muda mdogo. Hapa tuko katika dili ya maisha ya milele yote, milele yote, lakini tunajikuta tunagombania vitu ambavyo ni kwa muda kidogo tu. Tulipokuwa kule kwenye matanga South Dakota, tulizungumza na waheshimiwa tukasema kabla tuondoke twende tuage mama aliyefisha mume. Tulipokaa katika kuzungumza na katika kuomba, yule mama aliinuka akaweza kunikumbatia. Akasema maneno, akasema, Mungu asifiwe, nimepoteza mume, lakini kuja kwenu kumetupatia faraja moyoni, hasa mimi, kuanzia kanisani mpaka kwenye makaburini. Ikanifundisha kitu kimoja, kwamba mtu hata wakati wa mateso bado anahitaji Yesu. Amen. Na Wakristo watumishi tuko katika shida.
Lakini wakati wa shida tumkimbilie huyu Yesu. Hile inatosha. Lengo moja tu Mungu alilolitaka katika kumtuma Musa kwa Farao ni moja tu, watu wapate kumtumikia. Yohana 12:26 inasema, mtu akinitumikia na nifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Hii ni vasi ambayo nilipokuwa kijana mnyumba yangu nilikuwa naandika hii vesi, Yohana 12:26. Baba alipenda kunifundisha hii neno mara kwa mara. Baba yangu mzazi alipenda kunifundisha hii neno mara kwa mara, kwa sababu baba yangu ni mwalimu na ni mwalimu kweli. Kitu kizuri ambacho nafurahia baba yangu mzazi akifundisha kitabu chote cha Ufunuo, alikuwa anafundisha ama anafundisha kiwango ambacho tunabaki wazee wenzake wanamuuliza, ewe kawali hohe, kawali hohe, maana ulikuwa kaeko uko nafundisha ni kama uko tu pale unaona kanisa la Beroya uko sawa, na unaona pale chini mitre fulani. Lakini baba alikuwa amepata neema ya kupata kufundisha Biblia na kitabu cha Ufunuo mpaka tulikuwa hatushibi. Hatushibi. Na ili neno aliponifundisha likabaki moyoni kwamba mtu akinitumikia na anifuate, nami kwenye niko, kwenye mimi niko, huyo mtu atakuwa. Na mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Na mbele ya kusema mtu atanitumikia Baba atamheshimu, kuna neno tena. Neno tena ina maana haitoshi, na hili nalo linajaza hii vesi. Nikaona wale watu ambao walikuwa mle, Mungu Yesu alipokuwa akiwaangalia na ule utukufu, niliona kama ni watu wenye kuheshimika pia. Na ndiposa hii vesi ikaja kwamba hawa watu ni waheshimu, wako na heshima ya Mungu. Wapenzi, wapendwa, tumtumikie Mungu na tulinde heshima ya Mungu juu ya maisha yetu. Amen. Mwenzako anaimba na hajui kuimba tenor ama alto, achana na hiyo. Akifika mbinguni hakuna mwenye atatufundisha kuimba, ataimba tu vizuri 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 vizuri. Amen. Usivunjike moyo. Mwenzako hajui kufanya kitu kanisani, achana na hiyo, ni madogo. Iko anatafuta kuingia mbingu, na hapo ni milele yote. Na usisahau kile unayemuona kanisani ana heshima ya Mungu juu yake, ikiwa amekubali kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kumbuka yule mwizi msalabani alimwomba Yesu kwamba unikumbuke utakapokuwa katika ufalme wako. Yesu naye akasema, leo hii tutakuwa nawe peponi. Yesu alisema, naenda kuandalia mahali ili nilipo nanyi muwepo. Wapenzi, ni kweli neno lolote lile alilolisema Yesu, neno lolote lile linaandikwa katika Biblia liko hai na linafaa katika kufundisha, na lile neno linafaa tena kukemea, na lile neno ambalo liko katika Biblia linatosha kukurekebisha. Yesu nilipokuwa ninamwangalia, wapenzi, kwa kusemesha ukweli, nilitoa machozi kuona kwamba naweza ona mazuri kama yale na nijikute tena niko duniani. Hii ni mara ya tatu nimepata neema ya kumwona Yesu. Hii ni mara ya tatu, na nikabadilishwa kabisa. Mimi nilikiri kinywani mwangu kuanzia mwaka jana 2020 mwezi wa 9 tarehe 17, I'm no longer the same. Kwa nini? Ninatambua jinsi ninavyoanza kutembea na Mungu na kuwa makini. Kitu cha kwanza, kila mtu anayemkiri kwamba Bwana na Yesu ni Bwana na Mwokozi wake, ninampa heshima tofauti. Kwa nini? Nilipoona jinsi Yesu anaheshimu na wanakuwa na heshima ya Mungu wale watu kwa sababu kumtumikia Mungu, Je, mimi kama bwana wangu anaheshimu mtu, je, mimi ninayemtumikia? Kazini uko na supervisor, uko na manager na uko na executive directors na CEO na wengine. Mfano CEO akipita na haujui, utamjikwae? Haumjui, si ndio? Si ndio wapendwa? Lakini yule manager akija anakwambia, attention, huyo ndio CEO wa hapa kwetu. Ndio number 1 wa hapa, amana ndio number 1. Utampatia high five? Utaenda tu na high five? No. Maana sana kuambia, ina maana nakwambia keep distance. Mpatie respect. Huyu ndiye anatupatia kazi hapa. Na ni kama vile unaenda kufanya interview, hauwezi kucheza na mwana kufanyia interview, si ndio? Uko serious. Akikuuliza jina utaanza kucheka cheka. You know me, you know me. Hamna. Anakuuliza swali unajibu, anakuuliza uko na experience ya kazi, ndio. Unajua kama huyu akisema yes napata kazi, akisema no nakosa kazi. Sasa mimi nilivyokuwa naona jinsi Yesu iko anaongea na kuangalia wale watu na heshima, ninajicompare sasa, kama huyu Yesu anaheshimu hao watu hivi na jinsi wanafunikwa kile kitu kiko sawa kama dhahabu, kiko kitu kama wingu kizuri tena kama kiheshima. Nikajikuta kwamba mimi ni nani kuchukulia wale watu kanisani ama duniani. Ninapaswa kuwapa heshima maradufu, kuwaheshimu zaidi na zaidi. Mpendwa Daniel, mchungaji Daniel, usiwahi kamwe kumkosea hata kondoo mmoja. Utatoa ripoti ya kila mtu ambaye yuko chini ya uongozi wako. Ogopa wa watu wanaheshimiwa na Mungu kuliko jinsi wewe mwenyewe unaweza kuwaheshimu. Amen. Wachungaji, Pastor Paul, katika maono nikaambiwa hivi, linda kondoo zangu. Nikamwangalia, kaniambia linda kondoo zangu. Wapenzi, tuogope aliyetupatia kazi iko tre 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 kirie kwa kila kitu, kila tendo, kila neno unalolisema likiendea huyu anayesikia. Kwa hiyo tufanye kazi kwa kuogopa. Mwenye kazi mwenyewe anawapa heshima. Tena Yesu, neno la Mungu linasema mtu akinitumikia mimi Yesu, Baba wa mbinguni. Si ndio hivyo? Mwenye unatumikia nani? Yesu. Mtu akinitumikia, si mimi ndio nasema. Lakini sasa hapo ana heshima haiko yeye. Anasema tena mtu akinitumikia Baba sasa wa mbinguni. Tuseme kwa lugha nyingine, yule mwenye alituma Musa akimwambia nenda kwa Farao. Tuseme kwa lugha nyingine, yule aliyeumba mbingu na nchi. Kwa lugha nyingine, aliyekuumba wewe, aliyefanya uko na macho ya kuona kala na rangi, huyo ndiye Baba anafanya nini? Anamheshimu. Sasa nikaangalia, mimi namtumikia Yesu, lakini heshima yangu inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Huyo mtu utamchezesha aje? Kwanza mwenye unatumikia Yesu haiko sawasawa yako. Waimbaji wakaimba, tunaishi miaka 70 tukijikaza 80 tunadai, si ndio? Si ndio wisi mlimba? Unacheka mama, si ndio ulimba? Anacheka tena. Hiyo kwa kuchekea. Tuko tunaenda. Tuko tunaenda wapendwa, tuko tunaenda, tuko katika safari bien. Yaani upendo uamini Yesu, upendo usiamini Yesu, kufa utakufa. Sasa question ni kwamba ukufe usimwamini na ukufe umemwamini, unakosea nini? Kutokumwamini ni nini ndio unakosa? Na Biblia inasema kwamba mtumikie wakati ungali na nini? Na nguvu. Bwana Gwidi, chapa kazi. Najua huyu ni mwanafunzi wangu Gwidi tukiwa kambini. Huyu ni mwanafunzi wangu kiimani kabisa. Nilimchunga kuanzia kuimba. Unajua Gwidi hajawahi kuimba. Unajua leo baba uko pole sana. Leo ni hatari. Si unajua hajawahi kuimba. Lakini kitu najua iko na courage. Wewe baba, Mungu akubariki. Na utapata tu baraka za ajabu. Uko na courage mwenyewe na wako na kushindana.
Na unajua Mungu anasema ukikataa kunitumikia nitaleta mawe. Kama wewe ni mawe na uwe jiwe kubwa kabisa. Na Mungu afanye kitu sawa Petro kwako. Amen. Yeah. Kila mara napendaga, kila mara alikuwa anauliza hapa nifanye hivi, wewe fanya hivi tu. Papa mimi wewe twende tu. Mimi nakuwa na kumwencourage sana. Basi. Na hivi ndivyo ilivyo. Tuheshimu na tuheshimiane katika kumtumikia Mungu. Amen. Tuheshimiane. Usiwahi kumrukia mtu kwanza uko mchungaji juu ya nini? Uko mchungaji juu ya nini? Uko mchungaji tu ni kwa neema tu amekuchagua mu watu wengine tu uongoze. Ni neema tu. Nini unajua utatufanya nini? Uko na nini wewe? Niambie tu Papa Pongo, specialite yake tofauti na ndugu yangu uko pale. Tofauti kwa wapi? Uko na dauni ya rouge, yeye hana ya noir. Iko na meno na wewe hauna chuma. Uko na macho naye iko na ile pua yako inaangalia chini utakufa, naye tofauti iko wapi? Ni neema tu. Amen. Kwa hiyo msitumikishe mamlaka vibaya. Ogopa aliyetupatia kazi. Yesu alisema naenda kuandalia mahali. Na baadaye akaniita. Akanambia hebu angalia. Nikaangalia sehemu. Akanambia unaona nini? Nikaangalia, nikaangalia, nikaona mahali pazuri kumeandaliwa kama vile decoration imeshaisha. Maana kifasi kwa balidekore kume vitu vizuri, piko kuleri ya mzuri, karangi kazuri, hakuna seme jua ama kwa mwezi, piko tu nuru tu ya mzuri, sijui nuru inatoka aje. Ni kama sijui jinsi naweza kuexplique, lakini ni tofauti na hii kala iko hapa, ni tofauti. Hii iko mbaya chafu, yani kahewa kazuri. Akanambia unaonaje? Nikasema mimi naona tu mahali pazuri kama patakuwa sherehe ya harusi. Akanambia hapo ndipo nitaenda kukutana na watumishi wangu kula na kunywa na kufurahi pamoja nao milele. Amen. Nikasikia najazwa nguvu zingine, nikasikia furaha ya ajabu, nikaona ni kitu kimoja cha ajabu tofauti. Na nilipokuwa nikiangalia, watu wote walikuwa kimya kimya, manake wanatulia, hakuna haraka, hakuna kama watu, yani watu wametulia, utafikiri ni mastati, utafikiri yani wanatulia, hakuna mtu wa kujikuna, yani wanatulia vizuri sana. Nilipoamka asubuhi nikijikuta bado niko katika mwili, nilisikia vibaya sana. Kweli tu ile mazuri niliona tena hivi hivi. Nakumbuka wakati nilikuwa kijana mdogo, na kama sijui kuna watu wanajua Uvira, kuna watu wanajua Uvira, kuna watu wanajua mahali kunaitwa Kushapelekole, Wepe Tanganyika, napakumbuka. Ndio kwenye nilisomea pale kunyuma ya biro, ndio kwenye maono nilionaka, ninaambiwa simama hapa, nikasimama, nikaambiwa angalia juu, nikaangalia juu. Na nilipoangalia pale juu kwenye mlima, wakaniambia kaza macho yako utazame. Nikakaza macho nikatazama, nikatazama, nikaona kanyota kanatoka mbali, kanakuja, kaenda kanapanuka na mwangaza mkubwa sana. Kaniambia ukaze macho, ukaze macho yako sana. Nikakaza, mwanga ukakuwa mkubwa, ukakuwa mkubwa, ukakuwa mkubwa, mpaka nikaona kiti kinameremeta kikubwa. Nikaona mtu anakalia akija, lakini macho yakatoka machozi sana, machozi mengi sana. Akafika, nikaanza kumwangalia, nikasikia naanza kuambiwa umebarikiwa kwa sababu umeona Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Manake mbele waseme jina la Yesu, walisema matairo za Yesu na zenye sijawahi kusikia. Yesu yuko na majina mengi za heshima, za uzito, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda.
Yale yote yalisemwa, yakasemwa, yakakuja kusema tu kwamba ni Yesu, tena pana Yesu tu, Yesu mwana Nazareti, tena wanaongeza na wengine na mengine, yani mpaka unasikia kondoo iliyochinjwa, yani aliyekufa msalabani, mpaka unasikia kama ni kitabu kuliko Biblia, majina na matairo ya Yesu. Haleluya. Nilipoangalia nakumbuka neno moja tu nilisema, si asmile basi, acheke tu, acheke. Alikuwa ananiangalia tu, anakaa, yani nguo kubwa. Nikakumbuka katika neno la Mungu linasema hata pinde ya nguo ya Mungu inajaa hekalu. Pinde ya Mungu, pinde ya nguo ya vazi la Mungu linajaa hekalu nzima. Nikaona yani anatulia, nikasema mbona acheke, acheke nami. Nikaambiwa akicheka macho yako yakiona meno yake hautawahi kuona tena. Hivyo tu ndio nilisikia niambiwa hivyo. Na alafu akasmile, lakini sikuona meno. Na kisha nikaona anaondoka. Mnajua kilichotokea nyuma ya hapo? Nilifanya miaka 5 niko na shida ya macho na nilivaa miwani. Miaka 5. Miaka 5. Kuanzia mu 2017, kuanzia 1997 mpaka mu 2009 niko navaa miwani, siwezi kuona. Ukinipatia hivi hivi unanipatia sisomi. Nilikuwa na kikubwa sana, kikubwa sana. Miaka 5. Niliambia wachungaji wangu Jumapili, Pastor Biochina ndio alikuwa rafiki yangu, na nilikuwa na rafiki mpenzi sana Pastor nani Nduku, kwa leo anakuwa Pastor Gadi. Nilienda nikawaambia niliyoyaona, wakasema kweli. Na lakini nilifanya siku 2 nyumbani, siwezi kutoka nje kuangalia nione. Wapendwa, habari za mbingu ni kweli, Yesu yupo na anaishi, na akipenda kukutembelea atakutembelea wakati wowote ule. Amen. Na wakati huu tuko hapa, yuko hapa na anaishi ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Na Yesu anataka kutupatia uzima wa milele, na usiache kuupokea kwa sababu hakuna mwingine, na dawa ni moja, ni kuungama dhambi ili tupate uzima wa milele. Timotheo wa kwanza sura 6:12. Piga vita vile ambavyo ni vita vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya Mungu, mbele ya washahidi wengi. Timotheo wa kwanza sura 6:12. Unaweza kusoma Timotheo wa kwanza 6:12.
6:12 nasema, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Amen.
Amen. Hapa sema shika uzima ule wa milele ulioitiwa. Pale pale. Ushike uzima ulioitiwa. Tena ule uzima wa milele. Kumbe tuliitwa katika ufalme wa Yesu ni tushike nini? Uzima. Na ile uzima tuliitiwa juu ya huo. Tuseme kwa lugha nyingine, kama uliumbwa na bado unaishi, aliko ipo kwamba njoo, unaitwa kuja kufanya nini? Kuchukua ule uzima. Haleluya. Yaani ni aliko na uliitiwa ama uliumbwa ama unaishi kwa sababu uweze kupokea ule uzima. Kwa hiyo ukikataa kuchukua uzima peke yako, aliko imetolewa wazi. Kwa maana hiyo, shika ule uzima ulioitiwa. Wewe hukuitiwa hapa kuja kutuangalia jinsi tunavaa. Haukuitiwa hapa Marekani kuja kuona jinsi wanavaa mavazi za huku na wanavaa chupi. Si unajua sama hii tuko tunaona vingi. Sama hii tuko tunaona vingi, watoto wetu mtusamee, tuko tunaona vingi, mko mnaona na moyo. Na Afrika tungionaka vile. Lakini haukuletwa Amerika kuja uangalie. Ulikuja wenyewe huko popote pale uliitiwa ushike. Shika manake usiachilie uzima. Amen.
Kwa hiyo kwa kumalizia ni kusema kwamba sikusoma vesi zote, lakini mnakumbuka kwamba nilisema kwamba alisema kila mtu atapokea taji. Ninyi ni watumishi wangu, msichoke kunitumikia na mpate kunitumikia. Wapendwa, naenda kumaliza kusema kwamba Mungu atubariki na kuelewa kwamba kuna faida njema kwa wote wanaomtumikia Mungu. Amen. Na kusema ukishindwa kupokea taji kubwa mbinguni inalingana na udhaifu wako hapa chini duniani. Maana hapa ndipo tunafanya kazi na mahali pa kupokelea taji ni mbinguni. Kwa hiyo nakumbuka wakati mmoja nilienda kuona tena wachungaji wangu Bulongo. Mungu akanipeleka mbinguni, nikaona mataji mbalimbali. Kule nikauliza hivi, taji ya fulani iko wapi? Sitasema jina ya mtu sasa. Nikauliza, mbona sioni taji ya fulani? Wakaniambia hatumjui. Ni mchungaji. Akasema pastor fulani hamjui huko. Akasema hata hiyo jina huko hatuijui. Nikasema yeye ndiye mchungaji wa kanisa. Akasema na jina ya kanisa. Akasema hakuna taji yake hapa. Hatumjui. Ndugu yangu, sijui kama kuna ndugu anamjua, sijui. Piko ndugu mmoja alikuwa rafiki yangu Ose. Nikauliza jina ya rafiki yangu. Ndugu Jean Paul anajua Ose. Nikauliza taji ya fulani iko wapi? Akasema ndio hii. Haleluya. Nikaona, nikamwambia taji yake hii. Nikaona kubwa. Mpaka nikakuwa kilie, nikauliza taji ya baba yangu wewe iko wapi? Akaniambia kuja kuja. Nikapeleka, akasema ndio hii. Nikaona ni taji kubwa, iko kama mti, iko na matawi mazuri. Na nikakuwa kama baby, nikapenda nile nishike ile taji. Nikasikia ni kama inanitetemesha, inanifurahisha, ni kama ni tofauti. Nilipotoka kwenye maono nikaenda kuambia wachungaji. Wakaniambia usiseme, usiseme, usiseme. Ukisema jina hiyo mchungaji kwamba hawamjui utakufa. Mimi sasa niko, unajua jene tu niko naenda na mubaraza wazee kila samedi. Naambia mimi niliona hiki na hivi na hivi na niliandika, wanasema usiseme, usiseme. Usiseme, usiseme. Nikajua kwamba hata wachungaji ambao hawapendi kumtumikia kwa haki na kweli, majina yao hayako mbinguni. Mtawaita wachungaji hapa na mbinguni hawajulikani kamwe. Kuna waimbaji wazuri wataimba vizuri kwenye radio, kwenye TV, mtawasupport kwa kuwatch na kuwa like na kuwa follow, lakini hata mbinguni majina yao hayapo. Na kuna wahubiri watahubiri na miujiza watafanya, na mtaenda kuwatafuta katika nchi mbalimbali, mkienda mbingu hata majina yao hayapo. Ndio maana Yesu alisema msifurahie mapepo yanafanya nini? Yanawatii. Maana hiyo nataka kusema kuna watu hapa duniani, mpendwa, mapepo wamezitoa, waliombea wagonjwa wakapona. Sasa shida, lakini majina yao hayako wapi? Hayako mbinguni. Kwa hiyo msiwe intimide na wahubiri, msiwe intimide na kuvaa kwetu. Unajua kuna wakati mtu akisimamia na koti, sijui hiyo yote ni bure bure. Na kununua tu koti nzuri juu siku utakufa ndio uanze kuprepare utakuzika naye. Na ndio mimi naishia pale. Hange siku za mwisho wa mwili ziko tayari na zinakuja. Yesu anasema anaja upesi, shika sana ulicho nacho. Na kile ulicho nacho ni nini? Ni uzima wa milele. Ndio tuliitiwa. Kwa hiyo tulinde sana. Tulinde sana. Chunga upentekoste ndani ya maisha yako. Chunga maisha ya utakatifu ndani yako. La hasha, kama sivyo uendi mahali. Utafanya kazi, utaitwa magugu na ngano zitakuwa kidogo. Kumbuka habari za Sodoma na Gomora. Ibrahimu anauliza 50 hakuna, 45 hakuna, 30 hakuna, basi 25 hakuna. Mpaka mwisho akasema na ikiwa 10 sitaangamiza. Kwa hiyo sio ajabu Marekani yote kama Ibrahimu angelikuwa hapa Marekani aulize, yeye unaenda United States of America kuharibu, Kama tuseme Mungu akikutanana na Musa Kongo, Mungu anauliza Ibrahimu, sorry nilikuwa nasema Musa. Ibrahimu anakutana na Mungu Kongo, akienda sema Mungu uko naenda wapi? Niko naenda Amerika. Kufanya nini? Kuunguza Amerika. Kisha anaanza kuuliza, ukipata 1 milioni utalunguza? Hapana. Ukipata 150,000 utaunguza? Hapana. Na sisi tuko hapa Amerika, si tunaisha hivyo? Si tunaisha? Kama ilivyokuwa wakati ule ndivyo ilivyo hata malizie, ni neno la Mungu. Kama ilivyokuwa hapo kale ndivyo ilivyo hata. Kwa hiyo na wewe uko moja kati ya hesabu ambayo hatuwezi kutamani Mungu. Ibrahimu angemuuliza unaenda Iowa, ukikutana na watu 30 sitaangamiza. Na mimi niko hapa tu, tukihesabia tuko zaidi ya 20. Na kumbe Mungu aseme nikikutana tu Coraville 20 sitaangamiza. Kumbe wewe tuko na wewe hapa na huko mwale hesabu. Kwa hiyo mtumikie Mungu, acha mambo ya mwili, na siku moja tufike mbingu, maana zaidi ya yote tunatarajia kufika mbingu. Kwa hiyo neema hii tunaomba Mungu atujalie kuwa na mwisho mzuri, ili siku moja ujumbe huu ujue kwamba Mungu anareconnaître watumishi wake, anawapa respect, na usimkosee mtu kanisani, umulinde kila unayemuongoza na kila ndugu katika mwili usimkwaze. Tusikwazane safarini, tusiumizane safarini, tusiue watu wa kuwa na matatizo sisi kwa sisi, ila tuleane na tufike mbingu, ili mtu atakapofika mbingu usije kuonesha kwamba kwa sababu yako huyu hakuingia mbingu. Mimi naambia mke wangu, nikiingia mbingu sitaki Mungu aniambie wewe ndio ulituma mke wako aingie. Unajua watu wengi waume zao watakosa mbingu kwa sababu ya wake, na wake wengi watakosa mbingu kwa sababu ya waume. Ndio mwanzo tu. Itanifalia nini kuwa na mke duniani nikose mbingu? Na Biblia inasema kama utaingia mbingu na mkono yako inaweza kukosesha mbingu, ufanye nini? Ukate. Eske tutakata mikono twende balemavu? Ni kuonesha kwamba mkono inaweza kuwa haraka kufanya dhambi ya kupiga bibi, inaweza kinywa yako inaweza kuwa haraka kukashifu, macho yako inaweza kuwa haraka kuingiza dhambini, na hapo ndipo kuna hatari ya milele. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Amen.